Tuna tukio hili la ajali ya watu watatu ambao wamekufa mgodini. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea na kupeleleza tukio hili la vifo vya watu watatu ambalo limetokea tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2019. Jioni ya tarehe hii watu watatu ambao ni wachimbaji wadogo wadogo waliingia ndani ya mgodi wao kwa lengo la kwenda kuchimba. Watu ambao jumla walikuwa wanne. Baada ya kuingia kwenye mgodi huo, kuna masharti walikuwa wamepewa na mtaalamu wao kwa maana ya mganga, kwamba ya kufukiza au kuchoma moto dawa ili waweze kupata mali zaidi. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani ya mgodi walifanya kitendo hicho, lakini baada ya kuchoma dawa hiyo, mgodi wenyewe una urefu wa kina cha mita 30 ndani. Kwa hiyo wakiwa ndani huko walichoma moto dawa hiyo. Baada ya kuichoma moto wakaanza kuishiwa nguvu. Hii ni kutokana na hewa safi kupungua, wakaanza kudhoofika, na walipoona hivyo walianza jitihada za kujiokoa kutoka nje. Bahati nzuri wawili waliweza kutoka, lakini wawili walishindwa, wakawa wamezidiwa nguvu, wakabakia kule. Sasa hao wawili waliotoka, mmoja alitoroka kwa sababu wote hawa wanne walikuwa ni wamekuja kubainika kwamba si raia wa Tanzania, ni wa nchi jirani. Kwa hiyo alitoroka. Mmoja aliyebaki aliona busara akaenda kutoa taarifa serikali ya kijiji. Na baada ya kutoa taarifa hiyo alirudi kesho yake, wakarudi pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji kwa ajili ya kuja kuokoa miili ya wenzake ambayo ilibaki kule. Bahati mbaya au nzuri kwamba yeye ndo alikuwa kwenye kundi hilo ndo mtaalamu wa kuweza kuingia mle, sababu alikuwa anajua namna wanavyoingia kule ndani. Kwa hiyo jitihada alianza kuzifanya, aliingia tena. Alivyoingia alifanikiwa kumtoa mmoja, maiti moja. Alivyorudi mara ya pili naye akawa amezidiwa, akaishiwa nguvu, akabaki kule kule. Kwa hiyo akawa amesitisha hilo zoezi tarehe 18 hiyo, na ndipo taarifa zilivyotolewa polisi. Na kesho yake tarehe 19 kamati ya ulinzi na usalama ndio ilienda kwa ajili ya kwenda kuendeleza uokoaji huu. Mgodi huu ambao umesababisha tatizo hili upo katika kitongoji cha Murugomero, kijiji cha Kihinga, wilaya ya Ngara. Na jumla ya wachimbaji hawa ambao waliingia kwenye mgodi huu siku hiyo kwa ajili ya kuchimba, nimesema walikuwa wanne, lakini tumebahatika kupata majina ya watu watatu ambao ni marehemu wote. Wa kwanza anaitwa Sinzimis Gerard, ana miaka 28, ni Mrundi. Na wa pili ni Minani Ramadhani, miaka 47, naye ni Mrundi. Na watatu ni Muhambazi Severin, miaka 50, na naye pia ni raia wa Burundi. Kwa hiyo hawa wawili wa kwanza ndio walikufa mara kwanza, wakabaki chini kule. Lakini huyu wa mwisho watatu, Mhambazi, huyu ndo aliyekuja kujaribu kuokoa maiti zingine, akaenda akabaki huko chini naye akafariki. Tarehe 19 zoezi la uokoaji wa miili hii liliendelea kama kawaida, chini ya usimamizi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ngara. Lakini safari hii lilifanywa na wataalamu kutoka kikosi cha zimamoto ambao walikuwa na vifaa kama vile mitungi ya gesi ya hewa safi. Kwa hiyo waliweza kuokoa maiti zote zilizokuwa zimebakia. Kwa hiyo na jumla ya idadi ya watu waliofariki au maiti zikawa ni 3. Mgodi huu kunafanyika machimbo madini ya aina ya wolfram na tantalite, ambayo hata hivyo sio mgodi mkubwa, ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo, lakini wamepewa leseni za uchimbaji. Kufuatia tukio hili, serikali imeufunga kwa muda huu mgodi kwa muda usiojulikana, kuruhusu wataalamu kutoka Wizara ya Madini kwamba watakuja wafanye tena uchunguzi wao kuangalia usalama kwenye mgodi huo, alafu then wataruhusu shughuli kuendelea.